Ambacho tumekifanya tofauti sana, sisi tumekwenda katika vikundi vya jasiriamali kule vilipo, kwenda kuwatembelea, kwenda kuangalia na shughuli wanazozifanya na kuangalia bidhaa zao. Na mimi katika ziara yangu nimeambatana na watendaji kutoka SIDO ambao wako ndani ya Wizara ya Afya. Nimeambatana na mtu wa TFDA na nimeambatana na watu wangu wa maendeleo ya jamii. Lengo kupeana elimu ya nini ambacho tunaweza kuifanya. Na mimi nakubaliana na wewe kabisa kwamba Tanzania tuna uwezo mkubwa wa kutengeneza bidhaa zetu sisi wenyewe. Na nchi ambazo zimefanikiwa hazikufanya uwekezaji wa moja kwa moja katika viwanda vikubwa. Ukiangalia nchi kama za China na India, bidhaa nyingi zinatengenezwa na wajasiriamali wadogo wadogo. Kikubwa cha msingi ni kuwawezesha wajasiriamali hawa wadogo wadogo kuboresha bidhaa zao. Kina mama hapa tumeona wanatengeneza sabuni, wanatengeneza batiki, wanasindika vyakula ambazo vina viwango sawa sana vile ambavyo vinaweza kupatikana katika maeneo mengine. Wanachokosa hapa kina mama kwa mujibu wa taarifa ambazo wametupatia, moja, kwanza vifungashio imekuwa ni changamoto. Pili ni lebo ambazo zinazitambulisha bidhaa zao. Lakini la tatu, nembo za ubora kutoka za mamlaka husika kwa maana ya TBS na TFDA. Lakini la tano ni fursa ya kupata mikopo. Lakini sasa katika ziara hii nimeambatana na watu ambao wote wanatuthibitishia kwamba kuna mambo ambayo serikali imeshafanya. Kupitia SIDO, serikali inatoa ruzuku kwa vikundi vya ujasiriamali. Lakini si kina, sasa ukifuatilia kwa kila makundi ya kina mama, wale kina mama hawajui kwamba hiyo mikopo inatolewa. Kupitia SIDO inafanya uwezeshaji wa kusogeza huduma karibu zaidi ya wananchi katika kuhakikisha kwamba wanapata vifungashio na zile labeling na kuwasaidia hata katika printing za lebo. Kina mama wale hawajui kwamba hiyo huduma inapatikana. Sasa kwa hiyo la tatu ni kwamba masuala ya masoko. Watendaji wetu nao hawajaweka mazingira wezeshi kuhakikisha kina mama wanapata masoko. Wema huanza nyumbani. Wazungu wanasema charity begins at home. Kama usipothamini cha kwako, hamna mtu ambaye anaweza kukaa na kuthamini kama we mwenyewe hutothamini ya kwako. Angalia viwanda kwa dhana ya kwamba yale maviwanda makubwa ya mabilioni ya fedha. Hivi viwanda vidogo vya ujasiriamali hawa vikiwatengenezea utaratibu, kina mama wanasindika nafaka, tukatengenezea utaratibu, wakapata vifungashio vizuri, wakazibrandi bidhaa zao, hiyo ni bidhaa, ndio uzalishaji. Hawa kina mama wanatengeneza sabuni, tukiweza kuwasaidia vifungashio, wakabrandi bidhaa zao vizuri, hiyo ni bidhaa. Kina mama wanaosindika mivinyo, nao tukatengenezea bidhaa, wakiweza kutengeneza vizuri, hizo zote ni bidhaa. Kwa hiyo ndani ya mkoa wetu wa Songwe tayari tuna bidhaa ambazo ni za kwetu za ndani, zinazohitaji kwanza tuzitambue, tuwawekee utaratibu, na hata hayo malengo ambayo tunazungumzia viwanda 100, hatuzungumzie Waziri Jafo hakusema viwanda 100 vikubwa. Inaweza kuwa ni viwanda 100 vidogo vidogo. Na mkoa pale wa Rukwa nitoa maagizo kwa wenzetu wa halmashauri na mkoa, na ndio maana kuna kauli moja nimewaambia wenzangu hapa. Wakati napita katika ziara yangu nilikuwa nafanya jambo moja makusudi. Watu wengine walikuwa hawanielewi nalifanya lile. Nilikuwa nanunua zile bidhaa kutoka kwa wajasiriamali. Watu wengine walikuwa wanafikiri kwamba natoa zawadi ya bure. Zile zawadi zilikuwa zina maana yake kwa wale ambao nilikuwa nimewapa. Ni kuzitambulisha zile bidhaa kwao ili wao nao wazione kwamba kuna bidhaa za wajasiriamali wadogo wadogo ambao ziko katika maeneo yao, na waweza sasa wawe ndio mabalozi wa kwenda kuzisemea zile bidhaa. Lakini sambamba na hilo, nimefanya hivyo katika mikoa yote. Nimewaagiza mfano mkoa wa Rukwa pale watengeneze display. Unapoingia halmashauri, weke bidhaa ambazo zimetengenezwa katika mkoa. Bidhaa hii imetengenezwa mkoa wa Songwe. Sabuni hii imetengenezwa mkoa wa Songwe. Mvinyo huu umetengenezwa mkoa wa Songwe. Nafaka hizi ama lishe hizi zimetengenezwa mkoa wa Songwe. Ndio hizo jinsi ya kuweza kuwasaidia kina mama na wajasiriamali kupromote bidhaa zao. Lakini sambamba hilo ni kutengeneza mazingira wezeshi, lakini sambamba na hilo kuhakikisha kwamba tunafanya maonyesho mara kwa mara ili wajasiriamali wetu waweze kutangaza bidhaa zao.